Baada ya jengo la zahanati ya kijiji cha Mwabayanda kukamilika, wananchi walianza kujitolea nguvu kazi kuanza ujenzi wa nyumba ya daktari ili kuondokana na adha ya kupata huduma za afya umbali wa kilomita 9.
Wananchi waliweza kuanzisha kwa nguvu zao kuchangia kujenga nyumba, kuchangia material kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya mtumishi. Lakini tulikuja kupokea fedha kutoka mradi wa TASAF milioni 55, tuliweza kufanikiwa kukamilisha hili jengo, na hadi sasa nyumba ya mtumishi imeshakamilika, na sisi kama idara tulifanikiwa kumleta mtumishi na tukafanya uzinduzi au ufunguzi wa zahanati, na hadi sasa inatumika.
Wananchi wameeleza kuwa mbali na huduma wanayoipata hivi sasa kuwa karibu, huduma hiyo pia ni bora.
Sasa hivi watu wanapata huduma kwa ukaribu, iwe usiku iwe mchana. Na vile vile kwa mtumishi aliyeletwa tunamshukuru sana, kwa sababu ni mtu wa watu, anajali shida za watu. Haijalishi awe mwana awe kikongwe au namna gani, anapokelewa tu kwa moyo mmoja na kuhudumiwa shida anayoisema.
Ushirikiano uliopo baina ya wananchi na TASAF umeendelea kuonyesha manufaa mbalimbali katika sekta tofauti ikiwemo sekta ya elimu na afya. Kutoka mkoani Simiyu, Rema Evans, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.